Ingia.
Naam, kwa hivi sasa Regimental Sergeant Major yuko tayari kumpokeza kiranja wa gwaride hili usukani ili naye aweze kuendelea.
Karibu kwenye sherehe za 47 za kufuzu kwa maafisa hawa kiwango cha msingi.
Your Excellency, parade formed up, ready for inspection, sir.
Akiandamana naye naibu inspekta jenerali huduma ya polisi, wakiwa naye kamanda wa kikosi cha GSU.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukubali kuwatuza maafisa hawa watarajiwa waliofanya bora zaidi. Na Mheshimiwa Rais, gwaride imeweza kuondoka rasmi wakiwa kwa mwendo wa kinyonga, yani slow time. Mbele ya gwaride Mheshimiwa Rais ni bendi ya mseto ikijumuisha bendi ya msafara wako ambayo ni bendi kuu, bendi ya kikosi cha GSU na bendi ya chuo chetu cha mafunzo ya polisi kule Kiganjo, wakiwa chini ya uongozi wake mkurugenzi wa muziki kwenye bendi ya msafara wa rais akiwa ni Bwana Joel John Samuel Wambura, akiwa ni kamishna wa polisi. Hii leo Mheshimiwa Rais, bendi hizi zipo chini ya uongozi wake Chief Inspector Christopher Nyamai Bandu, akisaidiwa naye Inspector Bramwell Masika wa Marengo akiwa ndiye mkurugenzi wa muziki kwenye bendi yetu ya kikosi cha GSU. Vilevile akisaidiwa naye mwanadada Inspector Mary Kisei Santoi. Mmiliki wa ngoma kubwa akiwa ni Petro Boya, huku mwongozani wa mkono naye Constable Petero Wamala. Senior Drum Major siku ya leo, Senior Drum Major siku ya leo ni mwanadada Sergeant Caroline Ng'ang'a akisaidiwa naye Koplo James Murathe. Kundi baada ya kingine, Mheshimiwa Rais, huu ukiwa ni mzunguko wa kwanza. Nikikaza meno na kulegeza ulimi wanasema slow time. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kamanda wa gwaride hili kutoa heshima zake akiwa ni Bwana Lawrence Koilem Taipang, akiwa ni mratibu mkuu mwandamizi wa polisi. Nyuma yake Mheshimiwa Rais ni naibu wake Bwana Christopher Mumo Musyoka, akiwa ni mratibu mwandamizi, akiwa wanatoa heshima zao. Kutufungulia Mheshimiwa Rais ni kikundi cha kwanza, ndio wanaopita mbele yako kwa hivi sasa chini ya uongozi wake Chief Inspector Danson Mutune Henry, akisaidiwa naye Sergeant Kenneth Misoi, mwelekezi wa kulia ni Koplo Wycliffe Omondi. Vichwa kulia, ishara ya heshima wanazo tunuku Mheshimiwa Rais. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais ni kikundi cha pili chini ya uongozi wake Chief Inspector Petero Machuma, akisaidiwa na Sergeant Christopher Kimani, mwelekezi wa kulia ni Koplo Juvenal Onsongo. Mwendo wa taratibu. Hivi sasa wanaopita mbele yako Mheshimiwa Rais Hivi sasa Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kikundi cha 4, namba 4 squad, chini ya uongozi wake Inspekta Joseph Ngei akisaidiwa na Sergeant Duncan Karibo. Mwelekezi wa upande wa kulia ni Koplo Willy Ngeresa. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kikundi cha 5 chini ya uongozi wake Inspekta Wesonga Makwai akisaidiwa naye Sergeant Kennedy Oluoch. Mwelekezi wa kulia ni Koplo Daniel Alundo. Bila shaka Mheshimiwa Rais, kikundi hichi kinazingatia masuala ya jinsia kuambatana na duara ya mwaka 2030. Ndiposa kikundi cha 6 Mheshimiwa Rais wakiwa wanapita mbele yako kwa hivi sasa, wako chini ya uongozi wake mwanadada Inspekta Jessica Mwaniki akisaidiwa na Sergeant James Muli. Mwelekezi upande wa kulia ni Koplo Abraham Koech. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 7 Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wake Inspekta Elisha Mwaniki akisaidiwa naye Sergeant Felix Maku. Mwelekezi upande wa kulia ni Koplo Nixon Zambo. Tano Elema. Mwelekezi wa upande wa kulia ni Koplo Yohana Dumu. Wakifuatwa kwa karibu Mheshimiwa Rais na kikundi cha 10 chini ya uongozi wake Chief Inspector Sami Nyongeza akisaidiwa na Sergeant Joel Keisan. Mwelekezi wa kulia ni Koplo Joseph Mutua. Kutufungulia B Division Mheshimiwa Rais ni kikundi cha 11 chini ya uongozi wake Inspector Mohamed Jaso akisaidiwa na cha 12 chini ya uongozi wake Chief Inspector Simon Lokitari akisaidiwa na Sergeant Metusela Kiptoo. Mwelekezi upande wa kulia ni Koplo George Abonyo. Sergeant Nicholas Koech. Mwisho kabisa Mheshimiwa Rais ni kiranja wa gwaride hili ambaye ndiye mkufunzi mkuu wa fuata akiwa ni Chief Inspector Daniel Karamusho. Na Mheshimiwa Rais, wameweza kubadili mwendo kutoka mwendo wa polepole hadi mwendo wa haraka haraka, mwendo wa kasi, yani quick time. Wataweza kuja kwa mara ya pili Mheshimiwa Rais, kikundi nao wakiwa kwa mwendo wa kasi. Bila shaka Mheshimiwa Rais, kikosi hiki cha 48 kikijulikana kama Armored Mobile Unit. Ndiposa hii leo tukiwa kwenye karne ya 21, kikosi hiki bado kiko imara kuweza kuhakikisha kuwa kinatekeleza majukumu yake Makuu uweze kupokea heshima zao wakiwa kwa mwendo wa haraka haraka, wakiwa wameweza kupita wakijitambulisha kikundi baada ya kingine na kutoa heshima zao. Mheshimiwa Rais, bendi zikiwa zinarudi pembeni mwa uga huu ili kuweza kuwapisha washiriki kwenye gwaride. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sote tusimame tafadhali.
Third will advance in review order. By the center. Quick march. National salute. Present arms. Shoulder arms. Order arms. Third will change arms for swearing in. Change arms.
Oath of office. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the Kenya Police, without favor or affection, malice or ill will, that I will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offenses against the peace, that while I shall continue to hold the said office to the best of my skill and knowledge, will discharge all duties thereof faithfully according to law, and I will subject myself to the Constitution, all acts, orders and regulations, now or in future in service, relating to my service in the Kenya Police Service, and that I will discharge all the duties of a police officer according to law, without fear, favor, affection or ill will. So help me God.
Change arms. Fight. Stand up. Eyes. Turn. Easy.
Please be seated. Thank you very much. Officers, ladies and gentlemen, let me begin by saying that once again it is a pleasure to join you at this 47th passing out parade of the General Service Unit recruits. It is always a pleasure to celebrate a graduation with you and with your parents and family members who have proved themselves to be true patriots. Today, we celebrate the success of 1,991 young men, sons of Kenya, And as your Commander-in-Chief, and also as a father, I cannot tell you how proud I am, and I congratulate each and every one of you. Let me also commend your parents and your instructors, without whose support, whose teaching, and whose care you would not have come through these 9 months of very rigorous training. May God bless and keep all of them well. Officers, as you have become today, it requires no persuasion to appreciate the importance of security to the realization of sustained social economic development. I once again thank the leadership of the General Service Unit, as well as the instructors here, for turning these young men into officers of law capable of the display that we have seen today. But let me close now with one reminder. You have been given the very best that the country has to offer. You have been trained, and without doubt you have been prepared. Go now and serve with all your heart the country that has given you so much. May God bless you. May God protect you. Mungu awalinde mkiendelea na kazi yenu ya kuhudumia na kulinda Wakenya. Mungu awabariki, Mungu ailinde taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Thank you very much.
Your Excellency, may I have your permission to march off the parade in quick time, sir? Thank you, Your Excellency.
Na Mheshimiwa Rais, amri ya mwisho imekuwa ni to your duties, quick march, hiyo ikiwa ni dhihirisho tosha kuwa kwa hivi sasa wako tayari kuweza kuungana na wenzao maeneo tofauti tofauti kwenye jamhuri yetu ili kuweza kuhakikisha usalama wako mwananchi na mali yako vyote viko salama. Nguvu mpya, vijana chipukizi ambao bila shaka tayari wameweza kuwapa Mheshimiwa Rais wakiwa wanaondoka, tungependa kuomba kwa heshima taadhima kuu uweze kupokea heshima zao wakiwa wanaondoka tayari, wakiwa wamekwisha hapa kuweza kutekeleza majukumu yao kulingana na katiba yetu na sheria ambazo zipo vile vile zitakazofuata baadaye. Sisi kama wakufunzi ni kuwatakia kila laheri, tukisema welcome aboard MV General Service Unit. Tayari kwa ruhusa na heshima yako Mheshimiwa Rais, tungependa kukuomba usije ukaondoka pindi tu gwaride litakapoondoka. Maafisa hawa wameweza Kuandaa tamasha mbalimbali. Pindi tu gwaride litakapoondoka, onyesho la kwanza litakuwa ni kwata ya kunyamaa, yani silent drill, ambayo itaweza kuingia tu pindi tu bendi yetu itakapoondoka, Mheshimiwa Rais. Kisha baadaye kutakuwa na kwaya ambao maafisa hawa wameweza kuandaa.